Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Naam, mpenzi mtazamaji wa The Judges TV popote pale unapoendelea kutufuatilia, leo ni siku ya tarehe 19 mwezi wa tatu mwaka 2021, ikiwa bado Watanzania tunaendelea na maombolezo ya kifo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, kifo ambacho kilimkuta siku ya Jumatano tarehe 17 majira ya saa 12 jioni, na baada ya taarifa hiyo kutolewa na Samia Suluhu Hassan. Lakini ikiwa lengo kwa siku hii leo tumeangazia hasa kwenye upande wa sekta ya michezo, pengine kitu gani ambacho tutamkumbuka hasa rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli. Lakini kwa siku hii leo nimepata nafasi ya kukutana na mchambuzi wa soka, yani ninaweza nikasema watu wazoefu ambao yani watu wanalifahamu soka la Tanzania, pengine labda kwa kipindi cha miaka ambayo ameongoza Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, kitu gani ambacho tutamkumbuka hasa kwenye hiyo sekta ya michezo. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, nayekuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa The Judges TV. Moja kwa moja naungana na mzee mwenza.
Mambo vipi?
Shikamoo.
Mzima. Niambie.
Safi, pole na msiba kwanza.
Tumeshapoa, wanasema kazi ya Mungu haina makosa. Tunaendelea kuomboleza, lakini tunaendelea kumwombea Mama Samia Suluhu Hassan katika majukumu yake mapya ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili aweze kuyatekeleza vizuri na Mungu amsaidie ayafanye kwa weledi na kufanikiwa.
Ndio. Tuanze moja kwa moja, pengine baada ya kusikia taarifa hizi ulizipokeaje?
Unajua mwanzo zilianza kama tetesi, na mimi kama mwanahabari lazima nilikuwa nafuatilia kwa sababu pamoja na kuwa ni mtu wa michezo, lakini nasimamia pia kwenye vitengo ambavyo wanafanya hard news, kwa maana habari za kawaida. Lakini uthibitisho ulikuwa ni vigumu kujua kama ni kweli, lakini sisi tulisubiri hadi mamlaka zitangaze. So wakati anatangaza Mama Samia ambaye sasa ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa makamu wa rais, kwa kweli nilishtuka sana, kwa sababu mimi ni kati ya watu nilikuwa napenda na nilikuwa navutiwa sana na aina ya utendaji wa Rais Magufuli. Na niseme wakati mwingine hata sasa nakuwa nashindwa kuamini kama imetokea. Kuna kipindi nikiona lile neno marehemu Rais Magufuli kidogo linanishindwa kuingia vizuri kwenye kichwa changu, lakini naamini Mungu hajawahi kukosea na kila anachokifanya Mungu huwa na maana yake.
Pengine labda kutokana na kwa ufupi zaidi kabla hatujaingia moja kwa moja kwenye sekta yetu ya michezo, kitu ambacho kimetuleta hapa. Pengine unamzungumziaje Rais John Pombe Magufuli katika kipindi chake cha uongozi?
Mwenyezi Mungu kwanza mrehemu, lakini mimi alikuwa ananifurahisha, alikuwa ni mtu ambaye yuko real kwa maana ya haogopi kusema. Alikuwa na sifa ya kuamua. Hata watu wengine wote wakiwa hawataki, hakuwa muoga, kitu ambacho mimi pia navutiwa nacho sana, kwa sababu hata kama watu wote wananipinga, lakini naona hiki mimi kiko sawa, basi nitasema. Yeye alikuwa na uwezo huo wa kuamua, na ndio maana unaona ameondoka akiwa ametuachia vitu vingi sana vikiwa vimebadilika, na ameondoka akiwa na maadui wengi sana. Na wakati mwingine anasema inawezekana Mwenyezi Mungu amemchukua ili kutuonyesha ubora wake, kwa maana ya kwamba tulikuwa naye tulikuwa tunalalamika, lakini najua sasa hivi hatupo naye, tutaanza kulalamika tena. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Moja kwa moja Saleh Jembe, nyie ni naweza kusema wewe ni mzoefu sana kwenye soka la Tanzania, unalifahamu viongozi mbalimbali wamepita kwa namna kwa jinsi ambavyo kwa kile ambacho wamekifanya Rais John Pombe Magufuli kwenye sekta ya michezo, pengine una nini hasa ambacho utamkumbuka zaidi ambacho amekifanya kwenye michezo?
Unajua Rais Magufuli hakuwa shabiki sana wa michezo, na hata yeye mwenyewe ukimsikia anasema aliwahi kupenda mpira zamani wakati alikuwa akicheza forward, lakini baadaye akarudi kucheza kama beki, kama kipa, lakini anasema aliamua kuacha kucheza baada ya kuona anatakiwa kuvaa miwani, na akasema ukiwa golikipa afu unavaa miwani itawezekana vipi? Kwa hiyo akaamua kuacha kucheza mpira. Lakini mwisho akazungumzia kuhusiana na ushabiki wake kwamba yeye sio shabiki wa timu yoyote, kwa sababu hakuna kitu kinamkera kama kushindwa. Na ukiwa upendi kushindwa kweli kwenye mpira au kwenye michezo, basi inabidi utulie, kwa sababu anasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Sasa Rais Magufuli, Mwenyezi Mungu amrehemu, Ameisaidia michezo na hasa mpira, naweza nikasema direct na indirect. Yaani kuna kipindi ameisaidia direct, amekuja moja kwa moja akatoa msaada wake, lakini kuna kipindi ameisaidia michezo na mpira indirect, kwamba hakuwepo wala hakuja kwenye michezo, lakini kwa vile vitu anavyovifanya yeye ndio vimeisaidia michezo. Nataka kuambia haraka haraka, nianze na direct, na yakumbuka matukio matatu ya Rais Magufuli. La kwanza likiwa ni kwenda kwenye uwanja wa Taifa kuwakabidhi Simba kombe la ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kama unakumbuka, hao ambao walikuwa wanacheza mechi dhidi ya Kagera na Simba wakafungwa bao 1-0, lakini unakumbuka maneno aliyowaambia Simba pale. Yale maneno yalikuwa ni makali kidogo, ambayo viongozi wengi walikuwa wanaogopa kusema, kwa sababu walikuwa wakizungumza wanazungumza kidogo kama sisi watu wa mpira au Watanzania tumezoea kidogo kupakana, wanasema kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, kuambiana vizuri, lakini aliwaambia ukweli, kwa kiwango hiki mlichokionyesha hapa, kama mnazungumzia ubingwa wa Afrika msahau. Na unaona Simba leo wamekwenda kujirekebisha, na naamini kabisa kila wanapofanya mambo yao wanakumbuka maneno ya Rais Magufuli, na ndio maana Simba amefanikiwa kufanya vizuri. Ukiangalia katika mechi tatu za ugenini msimu uliopita, Simba alikuwa amefungwa mabao 13, 5 5 3. Lakini unaona sasa hivi wana mechi mbili za ugenini, moja wameshinda, moja wametoa sare. Kwa hiyo hawajapoteza hata mechi moja. Wamebakiza moja ya ugenini dhidi ya Al Ahly, hatujui itakuwaje. Lakini Simba amecheza mechi nne mpaka sasa hivi hawajapoteza hata moja. Imekuwa ni surprise. Kwa hiyo naamini maneno ya Rais Magufuli siku hiyo yaliwasaidia na wao walimwahidi kwamba watafanya vizuri. Lakini ukiachana na hapo, tukio la pili, Rais Magufuli alikwenda mechi ya Simba na Yanga. Kama unakumbuka, Bernard Morrison anawaua Simba kwa bao 1-0. Mechi ambayo pia naamini ujio wake tu pale uwanjani akiwa amevaa ile jezi yake kushoto, kulia Simba, kushoto Yanga, kushoto Simba, kulia Yanga, ilikuwa ni kivutio kingine kuonyesha ni mtu ambaye anasupport michezo na ni ujumbe mzuri kwamba hata ambao walikuwa hawafuatilii michezo au kusupport, kwamba rais mwenyewe anasupport. Lakini tukio la tatu alitoa milioni 50 kama nakumbuka, wakiwa Ikulu, akawakabidhi Taifa Stars wakiwa wanakwenda kwenye AFCON, na akawaambia mkifungwa mtazirudisha hela zangu. Na unaona kweli Taifa Stars kwenye AFCON, na mimi nilibahatika kwenda Misri katika mechi zote, hawakushinda hata mechi moja kama nakumbuka vizuri, kwa sababu mechi na Kenya ilikuwa ndio nafuu, tungeshinda. Tulifungwa na Senegal, tulifungwa na Algeria, lakini bado hawakuziomba zile hela. Lakini alikuwa unaona kama mzazi anayekuambia usiposoma taacha kukulipia school fees ili kukuhamasisha. Lakini naamini mpaka leo bado ujumbe wa Rais Magufuli unazunguka kwenye vichwa vya wanamichezo na ukianzia viongozi, lakini pia hata hawa ambao sio viongozi kwa maana ya wachezaji, benchi la ufundi na kadhalika. Hii ilikuwa ni direct. Indirect, Magufuli anafanya mambo yake, viongozi wa michezo wanaiga. Takwambia kwa nini. Uongozi wa Magufuli ulikuwa ni straight, hakuna ujanja ujanja, hakuna utani, wezi walikuwa wanadhibitiwa, wafujaji walikuwa na hofu, na unaona kwenye michezo hiyo hali ikaenda kwamba sasa watu wakawa wana hofu. Mfano angalia, tumepata shirikisho la soka Tanzania ambalo sasa hivi hatulisifii, lakini kwa chini ya uongozi wa Rais Magufuli TFF wanafanya vitu vyao kwa kufuata weledi. Tunaona timu nyingi za taifa zinashiriki michuano mbalimbali. Mfano timu za vijana, tulikuwa na timu ya wanawake imechukua ubingwa wa COSAFA, lakini tuna timu ya vijana kwa shiriki michuano ya Afrika kwa maana ya AFCON. Tuna timu ya under 17, ya under 20 ambayo pia ilishiriki AFCON, imewekwa ambayo ilienda kuweka kambi nchini Saudi Arabia. Lakini ukiangalia ndio kipindi ambacho cha kwake cha Magufuli, unaona Simba wanashiriki mara mbili hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Unaona timu kama Namungo ambayo ni ndogo inakwenda hadi hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Ndio kipindi ambacho unaona Tanzania inashiriki CHAN baada ya miaka 12, kama nakumbuka mara mwisho ilikuwa mwaka 2019. Ilikuwa Ivory Coast na mimi nilikwenda, lakini safari hii tena Tanzania imerudi kwenda kushiriki CHAN. Kwa hiyo ni kipindi ambacho vitu vingi vingi vimetokea vile vya maendeleo, kwa sababu uongozi ulikuwa makini, kwa maana ya uongozi wa clubs zetu, uongozi wa shirikisho letu, lakini hata mashirika mengine, mashirikisho mengine kwa maana ya vyama vingine vya soka. Kwa hiyo Magufuli alikuwa na msaada mkubwa sana katika michezo kwa maana ya aina yake ya uongozi. Viongozi wengi ukiangazia serikalini, lakini hadi kwenye michezo walipenda kuiga, na alikemea sana masuala ya migogoro kama unakumbuka. Kitu ambacho ndio kimekuwa kikimaliza michezo, lakini selfishness kwa maana ya viongozi wanaingia pale badala ya kwenda kuongoza michezo waifaidishe michezo, wengine wanakwenda pale kwa ajili ya kuchuma fedha kwa ajili ya matumbo yao na familia zao.
Umezungumza vitu vizuri kwa kile ambacho amekifanya kwa kipindi cha miaka 5, lakini mafanikio ambayo yameonekana kwamba soka la Tanzania limekuwa kwa hatua fulani, labda pengine kutokana na jinsi ambavyo utofauti wa Magufuli na viongozi wengine ambao wamepita, kwa sababu wewe umepita katika marais tofauti tofauti, hasa kwenye ukuaji wa soka, utofauti upoje ukilinganisha na Magufuli wa msimu huu ambao tunaona mafanikio makubwa sana?
Niseme kwanza niwapongeze tu marais wote. Nakumbuka Rais Mkapa hakuwa akipenda sana mpira na alisema yeye mwenyewe wazi wazi. Hakuwa akishiriki wala hakuwa mtu ambaye alifurahia sana michezo. Naamini Mwenyezi Mungu amrehemu. Rais Kikwete tukaenda, yeye anajulikana ni shabiki wa Yanga, anapenda sana basketball, lakini unakumbuka alitoa fedha kumlipia kocha wa timu ya taifa Maximo Maximo. Lakini unakumbuka pia Rais Mkapa hakuwa akipenda mpira, lakini leo ametuachia uwanja, kwa maana ya kwamba hakuwa akiangalia matakwa yake zaidi, lakini alichokuwa anakiangalia ni kwa ajili ya wananchi wake. Leo tuna uwanja tunautumia ambao utatumiwa na vizazi, ikiwezekana miaka 100 ijayo, mimi na wewe tukiwa hatupo. Lakini ukiachana na hivyo, ukija kwa Rais Kikwete, hivyo alisaidia timu ya taifa, alisaidia michezo kwa wingi zaidi. Lakini inawezekana kipindi chake kidogo hakuwa mkali sana, na hata viongozi wa michezo ndio kipindi walifanya wanavyotaka wenyewe, ukianzia kwenye clubs na hata kwenye mashirikisho. Lakini kama kipindi cha Magufuli nilivyokuambia, unaona kweli ameisaidia michezo, na mfano mzuri ni uwanja ambao alizungumza na Rais Mohamed wa Morocco, ambao tunatarajia naamini utajengwa, kwamba naamini kwa sababu yeye hayupo, si kwamba ndio ule uwanja utasimama ambao ulikuwa unatarajiwa kujengwa Dodoma, ambao unaweza kuingiza watu kuanzia 85,000 hadi 100,000. Uwanja ambao ndio utakuwa mkubwa zaidi Tanzania, uwanja ambao utakuwa mkubwa zaidi Afrika. Tayari michakato ilishaanza tuliambiwa, na tunaamini haya yataendelea ili kuona huo uwanja. Unaona Rais Magufuli naye amekuwa, anasema mimi si shabiki wa timu yoyote, wasipendi sana michezo, lakini mwisho unaona michezo inakwenda kupata uwanja, kwa sababu ule uwanja ni Olympic Stadium, kwa maana ya uwanja utatumika kwenye riadha, utatumika kwenye kuruka kamba, si mbio ndefu, si kuruka juu, kuruka chini. Itakuwa ni faida nyingine ya michezo anakwenda kuiacha Magufuli. Lakini faida nyingi nilizokuambia ni kama zile kwamba kwa maana ya type yake ya uongozi, lakini kwa jinsi alivyojitokea kusaidia kwamba serikali inaweza ikasaidia michezo. Na unakumbuka wakati anamtaua waziri wa habari wa utamaduni, michezo na sanaa na michezo, Bashungwa, alimwambia kwamba ukienda kwa kama mkiwa mnafungwa tawatoa wote. Kwa maana alikuwa akisisitiza kwamba anataka michezo ifanye vizuri, na nimeona toka ameingia Waziri Bashungwa kweli amekuwa akijitahidi kupita huku na huku kuhakikisha vitu vinakwenda kama vinavyotakiwa, kwa sababu alikuwa tayari ana agizo la Rais Magufuli. Hiyo tu ilikuwa inatosha kuonyesha kwamba hakuwa akitaka mchezo, na michezo haina maana yake kila kitu kiende kwa mchezo mchezo. Lakini ndio katika kipindi chake naweza nikasema ndio kipindi club kwa kiasi kikubwa zimekuwa zikizungumzia swala la mabadiliko ya kikatiba. Simba walianza, tumeona Yanga wameingia, na ndio kipindi ambacho kwa mara ya kwanza Simba wamekuwa wakimiliki uwanja wao kipindi cha Magufuli. Simba wamefanikiwa kumiliki uwanja wao wa mazoezi. Mimi nimeripoti nafikiri zaidi sasa ni miaka 21. Nimekuwa nikiona Simba ikikodi viwanja miaka yote. Yanga na uwanja wao Kaunda walikuwa wanaweza kuutumia, lakini haukuwa mzuri, na wakati mwingine wakilazimika na wao kukodi. Kwa hiyo ninaamini na kipindi hiki cha Mama Samia Suluhu, rais wetu mpya, Yanga na wenyewe huenda wakautumia uwanja wao Kigamboni, tukaanza kuona na wao wakiwa na kiwanja. Kwa hiyo kuna vitu vimebadilika, ingawa si rahisi vitu vyote kubadilika kwa wakati mmoja, kwa sababu timu zetu au klabu zetu hizi kubwa ambazo zilitakiwa kuwa mfano zilichelewa kwa kiasi kikubwa sana, na naamini zinaweza zikabadilika kutokana na hali ilivyokuwa kipindi cha Magufuli, na inawezekana kipindi hiki cha sasa cha Mama Samia.
Pengine anaiacha nchi kwa yenye hali gani hasa kwa upande wa michezo?
Mimi naweza kusema tumepiga hatua sana. Ukiona vitu nilivyokutajia, ukianzia mafanikio kwa timu za taifa, hata kama tulienda tukafungwa, lakini kwenda AFCON hakikuwa kitu kidogo, kwa sababu kama unakumbuka mara ya mwisho ni AFCON ya kwanza miaka huko ya zamani, naweza kusema ilikuwa mara ya mwisho 1981 kama sijakosea, nchini Nigeria, si ndio? Kama unakumbuka kipindi kile, naamini kabisa mimi nilikuwa mdogo na nafikiri miaka miwili tu hujazaliwa, si ndio? Lakini leo tumekwenda AFCON na mimi nilisema nitaenda Misri kuishuhudia AFCON. Vijana wameingia kwenye michuano mbalimbali hii, wameshiriki kama nilivyoitaja. Wanawake wameendelea kufanya vizuri, Simba inafanya vizuri na Mungu imefanya surprise vizuri. Maanake kunatakiwa kuwa kuna muendelezo kwamba katika wakati wa Magufuli mambo yalikuwa ni mazuri zaidi kwenye michezo, kwa sababu nidhamu imeongezeka, uoga wa matumizi ya fedha za umma umeongezeka. Kwa hiyo heshima imeongezeka na mambo yazidi kwenda vizuri. Maanake tunatakiwa kufanya nini? Tunatakiwa kufanya muendelezo wa hiki. Kuondoka kwa Magufuli kwa amri ya Mwenyezi Mungu si kwa kutufanya sisi tukaona kwamba kila kitu kimeisha, sasa tunaweza tukaanza kufanya vitu kwa kuvibabaisha. Na watu walikuwa wanajua mchezo ni watu kusema maneno ya hovyo hovyo tu, kwa sababu huko ni vitu vya mchezo mchezo. Lakini kipindi hiki nidhamu ilikuwepo na viongozi wamekuwa waoga, wametaka kutekeleza vile vinavyotakiwa. Kwa hiyo uzuri kwamba anaondoka Magufuli, Ameingia Mama Samia, nafikiri tunaweza tukamuunga mkono kuendeleza haya na kumwenzi Rais Magufuli kwa haya mambo ambayo alikuwa ameyaacha.
Tunamuunga mkono Samia Suluhu. Wana michezo tuwe na imani hivi vitu vitaendelea au ndo vitashuka?
Tusimwachie Mama Samia. Kwa nini tunamwachia yeye? Yeye ni rais, na hata Rais Magufuli hatukumwachia yeye, alifanya, sisi tukamuunga mkono. Kwa cha kwanza tumuonyeshe Mama Samia tupo naye, tunamuunga mkono na yeye tuamini mama anaweza kafanya. Unajua pia kina mama wana uwezo mkubwa sana. Ukipa shilingi 5,000 nyumbani kuna watoto wawili, ukamwambia baba tunakuachia watoto wale asubuhi na mchana na jioni kwa shilingi 5,000, naamini baba atawanunulia chips ya mchana tu, watakula, afu baada ya pale usiku watakunywa maji. Lakini kwa mama kwa shilingi 5,000 watakunywa chai asubuhi, watakula cha mchana na watakula cha usiku. Kwa hiyo naamini kabisa Mama Samia anaweza kufanya vizuri zaidi, akatuongoza, akachukua pale alipoikuwa ameishia Rais Magufuli, ambaye yeye mwenyewe amesema kwamba amemfundisha mambo mengi sana wakati wakifanya kazi pamoja, kwa sababu alikuwa bosi wake. Kwa hiyo kwa mafunzo ya Rais Magufuli na kwa uwezo wake Mama Samia, naamini tutafanya vizuri zaidi kwenye michezo, kwa hiyo tunapaswa kumuunga mkono.
Kwa kumalizia, neno lako la faraja kwa Watanzania ambao wanakutazama kwa wakati huu, lakini yaani tuseme duniani kwa kote kwa ujumla.
Niseme mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, ndiye aliyetupa Rais Magufuli, naamini amemchukua yeye kwa sababu anataka kutupa mtihani. Watanzania tunapaswa kuwa watulivu, lakini Watanzania tunapaswa kuonyesha masikitiko yetu kwa kumuunga Rais Magufuli kwa yale aliyoyaacha, kwa maana ya kumwenzi. Hatuwezi kumwenzi kwa sura yake tu, lakini tumwenzi kwa matendo, na alisema tutamkumbuka kwa mazuri. Mazuri amefanya mengi sana. Kwa wale ambao walikuwa wanambeza, ushauri wangu niseme kwamba wanapaswa kuacha, wakumbuke kila nafsi itaonja mauti. Kilichotokea ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tuungane pamoja, sisi tuungane na rais wetu mpya Mama Samia Suluhu, lakini tuungane sisi pamoja kama Watanzania bila kujali kama kawaida dini zetu, makabila yetu, ili tuweze kuiendeleza nchi yetu, kwa sababu Rais Magufuli ametangulia, sisi tutafuatia. Sisi tuliobaki ndio tuna jukumu la kuiendeleza nchi yetu mpaka kila mmoja hapo Mungu atakaposema mwisho wako umefikia hapa. Kwa hiyo muunganiko wa sisi ndio utaifanya Tanzania iendelee kufanya vizuri, Tanzania iendelee kuendelea kufikia malengo yake. Umeona Rais Magufuli ameacha madaraja, mabarabara, miradi mingine ambayo naamini Mama Samia ataiendeleza, na sisi tunapaswa kumuunga mkono mama yetu kwamba sasa tuko pamoja na wewe na hili ni taifa letu. Na mwisho tukumbuke Tanzania ni ya kwetu sisi, sio ya watu wengine zaidi. Kwa hiyo kama Mtanzania onyesha uzalendo, tushirikiane na tuwe pamoja, na tuseme kwamba Rais Magufuli alipoishia hapa ilikuwa ni mipango ya Mungu, Mama Samia ndio amepewa nafasi ya kuendelea na hii ni mipango ya Mungu, basi tumuunge mkono.
Basi tumuunge mkono Samia Suluhu. Ni maneno yake ya mchambuzi wa soka mzoefu hapa nchini Salehe Jembe, akiwa anazungumza nasi hapa moja kwa moja kutoka ofisini kwake. Lakini nikumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazoendelea. Lakini nikwambie tu kwamba haya ni mapenzi ya Mungu, sio sisi wanadamu tumeamua. Basi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.